Kwa majina naitwa Garang de la Rupa Larudhi. Mimi ndio communication, head of communication Bunge la Wananchi Jacaranda. Mi nataka kuongelelea vitu tatu. Kwanza ni nne. Nataka kuongea kuhusu hii mambo ya Mandago kukula pesa ya wanafunzi. Nataka kuongelelea mambo ya dialogue na nataka kuongelelea mambo ya TikTok na vitu zingine nitaongea baadaye. Nikianza na hii mambo ya Mandago, Mandago alifanya vibaya. Saa hii kumbuka ya kwamba wanafunzi saa hii hawaendi shule mahali walifaa waende kwa sababu ya Mandago. Wanafunzi hawawezi ajiriwa kazi kwa sababu ya Mandago. Wanafunzi hawawezi pata certificate kwa sababu ya Mandago. Wanafunzi hawawezi panda ndege kwa sababu ya Mandago. Wanafunzi hawawezi kuendeleza masomo yao kwa sababu ya Mandago. Kwa hivyo we Mandago, mimi ile chenye ningependa nikwambie, mimi Garang de la Rupa Larudhi, ya kwamba ukitaka amani ili usifuatiliwe na serikali, ili ukuwe mtu unasemanga wewe ni mtu mcha Mungu, lakini tunasikitika ya kwamba leo hii Mandago anatafutwa na DCI kwa sababu ya ile ulaghai alijaribu kufanyia wanafunzi wa Uasin Gishu. Hao wanafunzi saa hii wangekuwa kwa third year yao, second year yao, kwa sababu walikuwa na seek for diploma, lakini hiyo yote imemeza maji kwa sababu Mandago alikuwa na tamaa na pesa yenye sio yake. Wazazi wamehangaika wakitafuta karo, wengine wanauza mashamba, wengine wanauza mahindi, wengine wanauza magari, wengine wanabaki bila chochote kwa sababu ya watoto wao wanataka wasome. Lakini muungwana alikuwa anafanya hayo yote akijua ya kwamba hakuna mahali atapelekwa. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba William Samoei Ruto ni beste yake. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba sheria ni yeye ndiye alitengeneza. Lakini saa hii nimefurahi sana kuona ya kwamba mtu kwa kaliba ya Mandago saa hii anatafutwa na DCI kama sisi wajumbe wa Jacaranda. Amekuwa mgeni wa serikali leo hii, na yeye ndio juzi alikuwa anasema mara oh, watoto nini, kuna watoto wengine huko Jacaranda wanakosea Mheshimiwa Rais heshima. Na mbona wewe, mbona ulikosea watoto wanafunzi wenye walala hoi heshima? Wewe ulikuwa unajua ya kwamba maskini hana chake Kenya hii, ndio maana uliwafanyia hivyo. Kwa hivyo ninakuomba jaribu sana urudishie wanafunzi pesa zao. Wewe ni senator saa hii umekula mshahara karibu miezi 5, sijui mwaka moja tangu mchaguliwe. Hiyo miaka yote imetosha kulipa hao wanafunzi pesa yao, na zile miaka zote umefanya kama governor wa Uasin Gishu imetosha kabisa kuwalipa hao wanafunzi pesa yao. Kwa hivyo wewe fanya a very respectful thing, urudishie wanafunzi pesa yao. Mambo ingine ni kuhusu hii mambo ya TikTok. Leo nimeshangaa sana kuona ya kwamba Jacaranda ndio imekuwa mpango yoyote imekuwa behind closing of TikTok nini platform. Wanasema ya kwamba ati ina promote incitement kwa sababu wanaona muungwana wao amefail katika serikali, wanataka kurushia Jacaranda nini mishale, wanataka kufunga TikTok kwa sababu ya Jacaranda. Nataka nikuambie Bwana William Samoei Ruto na Gachagua ya kwamba kuna sheria hii Kenya hii, Na hiyo sheria ya communication ya nini ya kila mtu ku air his voice or her voice, hiyo imekubaliwa katika katiba. Na sasa ukikuja ya kwamba unataka kufunga TikTok, wewe unajua ya kwamba tangu hii TikTok ianze, wewe unafikiria ni Wakenya ngapi wameajiriwa through hiyo TikTok, ukiacha Jacaranda peke yake? Kuna wale wanauza business yao kupitia hiyo TikTok kuliko YouTube ama Facebook. Kuna wale vijana hawana kazi wanakulia tu hiyo TikTok. Kuna watu wengi, hata kuna wale wameimarika, wameenda mahali, wamefika mahali kwa sababu ya hii TikTok. Wewe ukiniambia unataka kufunga hii platform, hao vijana wataenda wapi? Watafanya aje? Ama unataka warudi wakuwe wezi? Kwa hivyo mimi ninawaomba msifikirie hiyo direction mnaenda. Najua mko na majority katika parliament, lakini hiyo majority lazima ikuwe majority ya kusaidia Kenya, sio majority ya kuona kitu ingine ya saa hii, lakini kesho hamuangalii. Leo hii mnaona ya kwamba Ruto anapigwa vita kupitia TikTok, lakini kesho haujui utakuwa wapi. Labda kesho wewe ndio, nyinyi ndio mtakuwa opposition leaders na mtapenda sana kupiga serikali itakayokuwa baadaye vita. Kwa hivyo mkifunga TikTok kwa sababu ya Jacaranda juu ina promote incitement, mufikirie maisha ya wale Wakenya wengine wenye hawapigi siasa. Kama mnafanya regulation katika TikTok, na tena mkumbuke ya kwamba kuna freedom of speech. Msikate midomo ya wengine ati hawataki, hawawezi kuongea kwa sababu Ruto aendelee tu kufanya mambo zake zenye anataka. Mambo ingine ni kuhusu dialogue. Hii dialogue mi nataka nilikataa from the word go, kwa sababu sasa uangalie tangu hiyo dialogue ianze, mara ilianza ni magongano, kurushana mdomo na kazi inaendelea tu. Sasa tukiangalia venye inaendelea, saa ile tumenyamaza sana, gharama ya maisha inaendelea juu. Saa ile tuko kwa barabara wamesimamisha pale. Kwa hivyo hii dialogue kama ingewezekana, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tunakuomba ya kwamba kabla ufikirie hii mambo ya dialogue, hata saa hii ungekuwa umeweka maandamano kila siku ili Wakenya tuweze kuforce huyu muungwana atoke kwa serikali. Nia yetu tukianza maandamano haikuwa ya kuongea. Sisi hatuna haja na kuongea, kwa sababu mimi ninajua at the end of the time bado hamtaelewana na tutarudi bado kwa barabara. Na sasa kwa sababu sisi hatuoni, hatutaona faida au matunda ya hii dialogue, nilikuwa ninakuomba Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali maandamano ianze next week kama itawezekana, tuanze maandamano next week, kwa sababu tumeregea, mguu yetu imeganda, tunatamani kukimbia tena kwa sababu dialogue inatudileisha. Ingine tunasikia ya kwamba ati hii dialogue ati ikienda successful, ati wewe hutapata kiti yenye ulikuwa unatafuta baba. Mimi ninakuomba hii dialogue kitambo ishe, tutakuwa tumejua ya kwamba William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Tutakuwa tumejua ya kwamba William Samoei Ruto alipata kura ngapi last year. Tutakuwa tumejua ya kwamba bei ya unga inateremshwa vipi. Isikuwe dialogue ya kuchezea shere wana Kenya, kwa sababu tumechoka kuona ya kwamba mkiingia kwa dialogue muelewane, sisi wa Kenya tutazidi kuumia. Kwa hivyo hizo ndio maombi yangu kwa viongozi na wana Kenya wale wenye wanafuatilia hii maneno. Asante. Nani tena?